Bwana Yesu asifiwe tena, rafiki yangu, ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni mimi mtumishi wa Bwana, mtumwa wako mwinjilisti Paschar Cassian, nipo katika nchi ya Tanzania. Wewe ambaye rafiki yangu unanitazama katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mungu akubariki sana katika siku ya leo. Nipende kusema Mungu akuinue wewe ambaye umeendelea kuungana pamoja nami. Nipende kusema tu kwamba sadaka yako ni ya muhimu sana, mchango wako ni wa muhimu sana kwa ajili ya kufanikisha hii huduma. Huduma hii ni ya gharama kubwa kwa sababu tunahitaji kurusha vipindi dakika 30 kila siku tunarusha masomo mapya, dakika 30 tunarusha masomo mapya. Kwa hiyo tunalo changizo pia ambalo linaendelea. Tunatamani kununua vifaa vizuri, mojawapo ni kompyuta ambayo inaweza kufanya kazi kwa wepesi, kwa haraka zaidi, kuweza kuexport yale mahubiri kwa muda mfupi. Na sasa hivi tunazo mashine ambazo kidogo hazina uwezo wa kuweza kutumika kuexport mahubiri ili kusudi aweze kukufikia kwa haraka sana kwenye YouTube yangu hii channel. Kwa ndio maana tuna changamoto hiyo. Kama mtumishi wa Bwana, kumbuka tunatumika kwenye kazi hii ya Mungu, sisi ambao tumechagua njia nyembamba katika tabu sana. Biblia inasema katika nyakati za mwisho shetani atajitahidi kubana uchumi kwa watumishi wa Mungu, na ndio sehemu ambapo atajitahidi ili kusudi tu watu wamwabudu. Atawanyang'anya, atawatafuta namna ya kuwakoroga kwenye uchumi, kuwabana kutokana na kwamba na kukataa miundo ya ulimwengu. Kwa wanachojitahidi yeye ni kuzuia namna ya kufanikiwa kwa watumishi wa Bwana wasifanikiwe kirahisi kuiendesha Injili. Na ndio maana katika utumishi wa nyakati za mwisho ambao tumejitoa tunafanya kwa tabu sana. Na ukimwona mtu anafanya kazi ya Mungu katika nyakati hizi katika wepesi, ujue kuna walakini. Lakini wale wamejikita zaidi katika kumtafuta Mungu wa kweli, hata katika namna ya uinjilisti wake, kumuinjilisha Kristo, kumpeleka Kristo, kunakuwa na changamoto kubwa sana ya kuisukuma Injili. Kwa hiyo nikualike wewe ambaye unatamani tuende kuipeleka Injili ya Kristo, karibu sana katika kipindi hiki, na tunaendelea na changizo ambalo tunatamani kupata mashine angalau ambayo inaweza kusapoti kutoa video kwa haraka kwa muda mfupi zaidi. Lakini pia ambacho ninachotaka kusema kitu kimoja, unapoifanya injili hii ifanikiwe kwa wepesi, nataka nikwambie kwamba Bwana atakubariki. Sio wote tuhubiri, lakini kwa njia ya kuchangia katika kutengeneza hivi vifaa ili kusudi injili iende kuja kwa haraka haraka hapa katika YouTube hii na watu waokolewe na kujifunza, basi hizo baraka zitakuwa zinakufikia wewe tunapokuwa, maana tunakuwa tunahubiri pamoja. Kwa hiyo pia kama una uwezo tu wa kusema mtumishi, hiyo mashine mimi ninayo, ina uwezo wa kufanya editing video kirahisi, basi unaweza ukapiga simu kupitia namba zangu za simu hizi hapo, naweza nikaja kuchukua ama nikaagiza vijana wakaja kuchukua. Uweza usitoe hela lakini unayo mashine, basi tukaja kuchukua popote pale ulipo. Mungu akubariki sana. Lakini pia kama uko katika mabara ya Ulaya, ni hiyo tu tunahitaji tu ni mashine ambayo ina uwezo wa inaweza ikawa na gharama ya kama dola 350 au dola 300 hivi kwa pesa za Kitanzania, kama 700,000 kuelekea kwenye 800,000 hivi, ambazo tunazihitaji kwa ajili ili tunapotoa ya masomo pamoja, hata kama yatakuwa marefu, iwe ni rahisi sana kuweza kuexport na kuyapandisha juu. Kwa namba zangu za kuchangia huduma na kuhakikisha kwamba tunafikirisha kupata hivi vifaa vya ajili ya utendaji kazi wa kimungu kurahisisha ni hizi hapo. Mungu akubariki sana. Katika siku ya leo natamani sasa twende moja kwa moja kwenda kujifunza, na leo nataka nizungumzie sekta yangu ya uimbaji ambayo nimekuwa nayo kutoka mwanzo, na ndio nataka nizungumzie leo kidogo. Nataka nigusie. Watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza maswali mengi sana juu ya swala la uimbaji. Basi hapa nataka nizungumze leo. Funika macho yako tupate kuomba, kwa sababu kila mmoja ambaye anasikiza hapa ndani yake kuna uimbaji, ndani yake kuna roho ya uimbaji. Hakuna mtu ambaye amezaliwa hana nguvu, hana roho ya uimbaji. Kila mmoja ndani yake ana roho ya uimbaji. Tuombe. Baba, asante kwa neema yako. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo, tunapoenda katika majira ya kujifunza, nenda ukatufundishe. Ukae pamoja nasi, fungua fahamu zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mtumishi wa Bwana, mahala ambapo unaponitazama, nataka niseme na kila mmoja katika nyakati za leo tulizo nazo, ni nyakati za mwisho sana. Habari ya uimbaji. Uimbaji Biblia inauzungumzia sana, inauzungumzia, lakini pia uimbaji ambao leo tunauimba umekuwa pia na mtazamo tofauti sana. Umekuwa na mtazamo tofauti sana hasa katika kizazi hichi ambacho tulicho nacho. Na leo nimekuja hapa nijaribu kuweka mwanga kidogo kwa watu wote ambao wana wito wa kumtumikia Mungu juu ya uimbaji. Nitaanza kufungua Kwa andiko ambalo linatoka katika Zaburi ya 47 na ule mstari wa 5. Maandiko matakatifu yanasema, ngoja tuanzie mstari wa 6. Anasema, mwimbieni Mungu, naam, imbeni, mwimbieni mfalme wetu, naam, imbeni. Ninarudia katika mstari wa 6. Mwimbieni Mungu, naam, imbeni, mwimbieni mfalme, naam, imbeni. Anasema mwimbieni Mungu, naam, imbeni, mwimbieni mfalme wa ulimwengu. Kwa hiyo kumbe huyu tunayemwimbia ni mfalme wa ulimwengu. Hatupo kuimba kanisani ama popote ama kwenye majukwaa ya injili mahala popote kwamba tunamwimbia kiumbe mwingine. Sasa ili uelewe kwamba unaimba, lazima uelewe, unapokuwa unaelewa kama unaimba, elewa kwamba unamwimbia mfalme wa ulimwengu, sio mfalme wa Tanzania. Tunaposema mfalme, maana yake ni sawa sawa na rais. Sasa huyu ni rais wa dunia, sio rais wa nchi. Kwa hiyo unapokuwa we mwimbaji, unachukua jukumu la kwenda kuimba katika madhabahu, ujue unaenda kumwimbia ni mfalme wa ulimwengu wote, ni mfalme wa viumbe vyote, ni mfalme wa kila kiumbe kitambaacho duniani hapa, kinachotembea na kilicho kidogo na kisicho kidogo. Ni Mungu, ni mfalme wa dunia, ni mheshimiwa wa waheshimiwa, ni mfalme wa wafalme, ni rais wa maraisi. Kwa hiyo cha kwanza lazima uelewe kuna sifa kubwa, kuna revo kubwa ya kumwimbia. Kuna unahitajika uelewe ya kwamba unayemwimbia sio rais wa nchi, sio mwenyekiti, unamwimbia ni rais wa ulimwengu. Sasa namna ya kuelewa, namna ya kumwimbia ni namna gani? Basi swali ambalo naweza nikakuletea tu kibinadamu hivi, ukienda ukaambiwa kutumbuiza mbele za rais kwenye nchi yako, popote pale ulipo unaponisikiliza, cha kwanza jenga swali hili: unaweza kwenda kutumbuiza ukiwa umevaa mlegezo, umeitwa na rais ama kiongozi wa nchi, nchi yako tu, achilia kiongozi wa dunia. Unaweza ukaenda amekualika rais, alafu uende umechukua vazi ambalo umepiga mlegezo, umevalia mkanda mpaka hapa kwenye makalio yako hapa, ili kusudi ukatumbuize kwamba amekuita rais kuimba. Maana yake huwezi kwenda kutumbuiza kwa rais, kufanya chochote, kuimba mbele zake ili kusudi uonekane umeimba kwa rais. Lazima utajipanga kwa mavazi. Mavazi gani utavaa? Kwa cha kwanza, rais tu wa nchi yako huwezi ukaenda umevaa uchi uchi unaenda kutumbuiza mbele zake. Yaani unaenda kumwimbia, unaenda kuimba mbele ya rais, huwezi ukawa umeenda umevaa kimini. Hicho ni kitu cha kwanza, lazima uelewe wewe mwimbaji ambaye unaimba na wewe mchungaji ambaye unasimamia kanisa ndani ya waimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa anza kuelewa hapa kwamba hata rais wa kawaida unapoenda kuimba mbele ya wakuu wa nchi, mkuu yeyote wa nchi, lazima kuna protocol utaifuata. Utakuwa makini. Cha kwanza utaangalia hata mavazi ambayo utakayoyavaa ili kusudi uelewe kwamba mavazi haya yanatakiwa yaonekane ni ya heshima, kwa sababu naenda kusimama kutumbuiza mbele ya watu wenye heshima. Kwa ni kitu cha kwanza. Sasa hata wimbo wenyewe ambao unaenda kutumbuiza mbele ya rais wa nchi yako utauteua, utakuwa nao makini huo wimbo. Usiwe na maudhui mabaya, usiwe na matamshi mabaya. Unatakiwa uwe ni wimbo ambao una maadili kutokana na sehemu ambapo unaenda kutumbuiza. Ni kwa kiongozi anaheshimika, anaheshimika na majeshi ya nchi. Kwa lazima mwimbaji uelewe, unapoenda kutumbuiza kwa rais wa kawaida, cha kwanza jihoji, lazima utaingiwa na maswala ya hofu. Utaanza kujiandaa, nivaaje? Lazima utavaa kwa heshima.
Ni kweli kule kwenye maklabu uko nje utaimba, vyote vile utavaa, lakini ukiitwa kutumbuiza mbele ya rais tu utaimba kwa heshima kubwa. Nyimbo yako utaipitia vizuri, nyimbo yako utafanya mazoezi vizuri, utajiandaa vizuri ili ukatumbuize pale. Sasa huyu ambaye utafanya hayo maandalizi yote ni rais wa nchi yako tu, sio rais wa dunia. Kwa hili jambo lazima upate kuelewa, wewe ambaye unanitazama hapa na kuletea hapa, wewe mwimbaji unayesema unaimba mbele za Bwana. Sikia sasa, tunayemzungumzia hapa ni rais wa dunia ambaye yuko juu ya marais wote ambao wewe unawanyenyekea. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba unayeenda kumwimbia, kumpa sifa, kumsifu ni Mungu wa mbinguni, ni rais wa dunia ambaye lazima ujue namna gani ya kuandaa mavazi yako ya heshima. Nazungumza na waimbaji wa kiume walioko nchini Tanzania na mabara mengine ya dunia ambao mmekuwa mmevunja kabisa heshima ya Mungu wetu wa mbinguni. Ni kwa sababu tu Mungu ameweka siku moja ya kuja kutuhukumu wale wote ambao tunafanya mambo mabaya kwenye madhabahu zake. Nazungumza na kanisa lililokengeuka, nazungumza na wachungaji waliokengeuka, nazungumza na waimbaji waliokengeuka mbele za Bwana. Huyu ni Bwana wa mabwana wa dunia. Hauwezi kwenda kumwimbia na kumsifu, nasema neno kumsifu, huku umevaa kimini nusu uchi. Huwezi kwenda kumwimbia, huwezi kwenda kumwimbia Mungu wa mbinguni umevaa kimini. Wewe mwimbaji wa kike, ni kweli umeumbika, ni kweli kabisa, unaonekana kabisa una shepu kubwa, lakini funika shepu yako hiyo. Mungu hana shida nayo. Mungu anahitaji moyo wako, roho yako, umpe sifa kupitia kinywa chako. Hana shida na maumbile yako. Alikuumba kwa jinsi alivyokuumba, yeye ndio amekuumba hivyo. Hahitaji maumbile yako kuyaona kwenye masuala ya kumwimbia, kwenye masuala ya kumsifu. Mungu wa mbinguni amekuumba. Ni kweli una shepu kubwa wewe mama, ni kweli una shepu kubwa wewe binti. Unapofika sehemu ya kumpa sifa, anahitaji moyo wako na kinywa chako kimpe sifa Mungu. Hahitaji maungo yako yaanze kukatika katika mbele yake, yaanze kuonekana onekana, aonekane uchi uchi wako hapo, aonekane kwa uonekane, unaonekana una makalio makalio yako hapo mbele za Bwana. Wewe mwimbaji wa kike, usiwe kama ni mtu ambaye ni wa kidunia. Nazungumza na mwimbaji anayesema kwa Bwana eti hatuangalii mavazi, eti hatuangalii chochote. Mungu angalii mavazi, Mungu angalii roho, Mungu angalii sijui nini, angalii kichwani, angalii kwenye mavazi. Wewe sikiliza, unayeenda kumwimbia ni rais wa marais. Biblia inatueleza katika Zaburi ya ni Mungu wa dunia, Mungu mfalme wa wafalme. Sasa nimekupa tu mfano kidogo. Sisi ambao tumepitia kule duniani tulikuwa tunaitwa kwenda kutumbuiza kwa watu kwa watu viongozi kule. Tena unaweza ukaitwa tu kwa marais, kwa mawaziri tu wa kawaida. Lazima kwanza hapo utaanza kujiandaa, na ukienda ukiwa umevaa vibaya vibaya, kuna watu watakwambia, viongozi, wewe usivae hivi mbele za watu. Duniani utaonywa, na kama utajikuta pale umeingia kwa surprise, lazima utaitwa pembeni, uwekwe katika mazingira yaliyo sahihi. Sasa iweje Mungu wa mbinguni unaenda kumwimbia umemvalia suruali kwenye makalio? Wewe kijana mwimbaji wa nyimbo za Injili, haiwezekani kwenda mbele za Bwana eti unamsifu Bwana, unajiita mwimbaji wa nyimbo za Injili, umevalia suruali kwenye makalio. Alafu hata kama sio suruali kwenye makalio, umevaa kimini suruali tight, yani kama umevaa tight za wanawake zile za kulalia usiku. Ndio unaenda mbele za Bwana unasema na kuinulia sifa zangu. Mungu akitazama akiona, anaangalia suruali yako imechora mwili wako. Nasema hivi, Mungu anaangalia kuanzia roho, anaangalia pia na mwili. Mungu anasema imani bila matendo imekufa. Lazima mwili wetu umpe sifa Bwana, muonekano wetu umpe sifa Bwana, hata moyo wetu umpe sifa Bwana. Mungu anahitaji kuanzia nje tuonekane kumpa Sifa Bwana. Ndio maana Bwana akatuwekea mavazi katika bustani ya Edeni, akatengeneza vazi la kustiri uchi. Lakini sasa hivi wewe kijana unarudia tena ule uchi uchi wako. Shetani anaanza kukutengenezea mazingira ya kwenda kumdharau Mungu katika madhabahu yake, wakati ni mfalme wa wafalme. Unavaa kimini wewe binti unasema nenda kuimba, unaweza kumsifu Bwana, umevaa kimini. Halafu unasema kwamba Mungu aangalie mavazi, ni tamaduni tu hizo. Hakuna tamaduni kwa Bwana. Bwana anasema sisi tuna tamaduni moja tu ya watu waliookoka. Paulo anasema sisi tunapookoka, Paulo anazungumza kwamba katika Ukristo hatuna tamaduni, hatuna ukabila, hatuna mila za huko. Mila tunazokuwa tumetoka nazo kule tunaziacha. Masai anatakiwa uache Umasai, arudishe kwenye mavazi ya watu ambao wenye kujistiri. Hakuna kuja na machenicheni, sijui maswala umeweka lubega kwenye kanisa. Never, hauingii katika ibada wetu kwa sababu kwa tamaduni zenu. Mungu hahitaji unapookoka, unahitaji uwe na sura, uwe na tamaduni ya Biblia inavyoonyesha kujistiri mbele za Bwana unapoenda kumwabudu ama kumpa sifa. Wewe mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nimemuona mzee mmoja hapo amenikasirisha, yani amenichafua ndani ya moyo wangu. Watu wamenitumia clip hapa. Nimemuona mzee anajitapatapa, anajaribu kusema oh,
Kila kitu dhambi. Kunywa Coca-Cola imekuwa dhambi. Kila kitu dhambi. Kila kitu dhambi. Kuvaa hivi dhambi. Kwani watu wote tuna tamaduni moja? Kuna wengine wanavaa vinguo vya hapa ndio tamaduni zao.
eti anasema kwamba huyo mzee kwamba kila mtu ana tamaduni zake.
Kwani Mungu anaangalia mili? Vazi la Mungu ni mwili wako. Yaani Mungu amekupa vazi, amekuvalisha mwili wako.
Sikiliza nikwambie wewe mzee, usiwe kama umechanganyikiwa.
Wewe unazungumza matambala, kuvaa hivi mpaka ufunge kilemba. Mungu anaangalia nywele za watu.
Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Huwezi kwenda mbele za Bwana uko uchi uchi. Huwezi kwenda mbele za Bwana umejifungasha kiminimini. Huwezi kwenda mbele za Bwana. Bwana anasema ondoweni vyombo vya uzuri.
Vazi la Mungu ni mwili wako. Yaani Mungu amekupa vazi, amekuvalisha mwili wako.
Wewe ni kapepo kadogo.
Mwili wa jinsi ya kiume unao, na huyu mwili wa jinsi ya kike amepewa. Hilo ndilo vazi. Muda wako wa kuishi duniani ukifika unalivua.
Unapotoa maandiko unasema Bwana aliposema kwamba mavazi ya kujistiri, mjipambe kwa mavazi ya kujistiri, unasema tafsiri yake kwamba ni vazi ambalo ni mwili ambao Bwana alituwekea mwili wa kike na wa kiume.
Hilo ndilo vazi. Muda wako wa kuishi duniani ukifika unalivua.
Wewe mzee umechanganyikiwa. Wewe mzee, wewe umechanganyikiwa na kuuliza. Umechanganyikiwa mzee. Huelewi Biblia au unageuza Biblia kushoto kulia.
Mchungaji unasema, wewe wanawake mnakuja mapaja yanaonekana, unaogopa mapaja, mbona ya kuku unakula?
Yaani wewe mzee, ningekuwa karibu na wewe ningekutwanga ngumi wewe.
Ai!
Unapiga kampeni ya shetani kugeuza kanisa, unapotoa maandiko. Wewe mzee umenichanganya kweli kweli, na waumini wako wamechanganyikiwa na wanakushangilia. Wewe ni kapepo kadogo. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema ya kwamba tunayemwimbia ni Mungu wa mbinguni. Leo waimbaji wa nyimbo za Injili wamehangaika kwenda kuimba kwa kutafuta namna ya kuonekana kwa mavazi ya kuto kujistiri. Na ndio wachungaji kama hao uchwala, hao wazee uchwala, wanafungua hapo, wanaanza kufundisha mafundisho kuyapotoa. Paulo anasema watafundisha, walimu watainuka, watafundisha mafundisho na kuyapotoa. Watu kama ninyi, hata mitume walikasirika kipindi fulani. Uwe mpole kiasi, uwe mkali kiasi. Biblia inasema ujifunze kukemea. Mimi ninapoona sehemu ya kukemea, nakemea kweli kweli. Wewe mzee umechanganyikiwa. Tena umechanganyikiwa, una malaria ya kiroho. Una malaria ya kiroho. Na watu walivyo wajinga wametrendisha hiyo. Ujinga huo umesambaa. Watu ndio wamenitumia hizo kwa sababu nafundisha sana juu ya msingi wa imani ulivyoanzishwa na Mungu, turejee kwenye asili yake. Wamenitumia wengi kwa sababu mzee ka trend kwenye mitandao. Manake wanaoshabikia wengi sasa wanapoona mafundisho ndio wanaelekea pale. Kumbe Mungu haangalii mavazi, Mungu haangalii mawigi, Mungu haangalii maheleni, Mungu haangalii eti kanazungumza kakaze kamechanganyikiwa, kana malaria haka. Sikiliza. Ngoja nimalizie. Biblia haina utamaduni. Haina utamaduni. Ngoja nimalizie kidogo hapa.
Katika mstari wa 7, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Mungu awamiliki mataifa. Mungu ameketi katika kiti chake kitakatifu. Wakuu wa watu wamekusanyika, wawe watu wa Mungu wa Ibrahimu. Maana ngao za dunia nzima Mungu ametukuka sana. Anasema imbeni kwa akili. Hivi ngoja nikwambie kitu kimoja, akili huna ya kujiuliza tu kwamba hivi hivi unafika mbele za Bwana, wewe mwimbaji wa nyimbo za Injili unaanza kukata mauno, umeangalia umevaa kitu kimekubana, umevaa nguo imekubana. Na siku hizi wanavaa nguo ambazo zinaonyesha kabisa nguo ya ndani, yani ile chupi ndani inaonekana, alafu yuko madhabahuni anakata mauno. Imba kwa akili. Hivi akili yako kweli haiwezi kusensi Mungu amekuumbia akaona umekamilika? Haiwezi kusensi kwamba ujione kwamba hapo uko uchi? Au ndio hayo mapepo yamekuingia wewe usione kwamba hili vazi linavunja heshima? Hii ni hatari sana. Hii ni hatari sana. Imba kwa akili. Nani alikwambia uimbaji wa nyimbo za Injili ni kupanga step? Nani alikwambia kwamba kuimba Injili ni kupanga step? Umekalia kujifunza step. Nikifika pale jukwani nitageuka hivi.
Haijalishi wanakunenea mabaya, haijalishi wanakusemea vibaya, haijalishi wanakurudisha nyuma. Wewe simama, simama, simama na Bwana mpaka kieleweke. Haijalishi wanakunenea mabaya, haijalishi wanakusemea vibaya, haijalishi wanakurudisha nyuma.
Unatakiwa utengeneze spirit ambayo inatakiwa itoke ndani ya roho yako. Nguvu ya roho inatakiwa izalishwe ndani. Hata ukiimba umeganda namna hii, watu wanapokea. Hata ukiimba kama Wasabato wanavyoganda namna hii, wanapokea. Kwani hampokei? Nyimbo za zamani Ulyankulu kule watu wa Tanzania hapa, nyimbo za wale wazee mpaka leo. Wakati ule wa Nuhu watu walimwasi Mungu. Unaona, mpaka leo ukiimba ile nyimbo akamwambia niona kwamba tulikuwa tunasikiliza nyimbo zenye kugusa moyo, walikuwa wanaangalia kama ni step. Bwana utusaidie, Bwana utusaidie. Japokuwa bezi zao zilikuwa zinaenda flat. Bwana utusaidie, Bwana utusaidie, Bwana utusaidie. Wanaonyesha Bwana utusaidie. Sasa leo wewe huelewi hata maana ya tafsiri ya step, unageuza Bwana utusaidie, Bwana utusaidie, Bwana utusaidie. Nimekuja mbele zako, nimekuja Mungu nisaidie na mateso yangu. Kilio kila siku, kilio kila siku, ninateseka Mungu, ninateseka. Hivi unaelewa maana ya step? We unacheza dansi hata kwenye nyimbo ya kuomba maombi, nyimbo za ibada. Nisikilize, kumsifu Bwana haimaanishi kwamba mpaka ucheze. Na Paulo, yani ngoja nikwambie kitu kimoja hivi, Biblia inavyosema kwamba Daudi alicheza akaanguka, akaangusha nguo. Hebu soma kitu kimoja hivi. Shetani amewaficha wengi sana hapa. Ukisoma maandiko pale, alitokea kuna mdada mmoja katika safari alichungulia dirishani. Soma historia ya Daudi. Kuna mdada mmoja, si ni mtoto wa nani, soma historia vizuri. Alimuona akachungulia dirishani. Yule mwanamke, yule dada alipomuona mfalme Daudi anacheza, nataka nikwambie kitu kimoja. Alimdharau. Biblia inasema akamdharau. Yule binti alisema mwenyewe alimdharau toka moyoni mwake Daudi alipoona anacheza cheza. Nisikilize vizuri. Unajua limetumika hilo andiko, haizuii Biblia kucheza. Lakini usifanye kucheza kukavuka mipaka. Uchezaji wako usiwe wa kuvunja step ya kiroho. Ni uchezaji wako usiondoke katika ulimwengu wa roho.
Unacheza mpaka unatoka katika ulimwengu wa roho. Bwana anasema turejee katika asili yake, turejee katika kweli, tuache kupotosha maandiko. Enyi waimbaji wa Injili, enyi waimbaji wa nyimbo za Injili, acha kukata mauno ndani ya kanisa. Uimbaji ni rohoni. Na ngoja nikwambie kitu kimoja, dada yangu unayeimba. Unajua unahangaika kugharimikia video za mamilioni. Unajua sasa hivi waimbaji kila mji kuna waimbaji. Unajua shida inayokuja wapi? Kwa nini waimbaji ni wale wale? Waimbaji Tanzania ni wengi mno. Shida inayokuja hivi, mtu anaimba pale nyimbo ya kuabudu, ninakuja mbele zako Bwana, ninakuja unisaidie, nimekuja. Anataka kukuingiza rohoni, lakini unajua nini kinachoharibu nguvu ya giza? Ukiangalia nimekuja kucha kama jini. Ngoja nikwambie kinachoharibu hapo. Anakuingiza rohoni, anajifanya yuko rohoni, lakini nguvu ya giza, wewe unayetazama, roho haingii ndani yako. Kwa nini? Kuna vitu vinazuia. Angalia kucha lile, kucha la bandia, alafu huku moyoni anasema kuja hivyo. Alafu baada ya hapo ukiangalia akifumba macho hivi analia. Sasa hapo unashangaa vitu vyeusi vinaanza kutoka. Uwanja wa kikahaba ndio unatangulia kwanza kushusha machozi ya uongo, anajifanya anabubujika. Kuna makope ameweka ya bandia, akifanya hivi kama vimdori hivi. Bwana ninakuomba, ninakuabudu. Video ya gharama, lakini haitachi moyo, haimgusi mtu kwa sababu iko ovyo, inakatana na nguvu za Mungu. Yule mwimbaji, pamoja na kwamba mziki umepigwa vizuri, lakini hakuna nguvu ya Mungu inayoshuka. Kwa nini? Mwilini mwake kope mashetani, nywele mashetani, kucha mashetani, kwenye kichwa mashetani, masikioni mashetani, kwenye pua shetani, mdomoni shetani, nguo zake za kikahaba. Sasa hapo roho atashuka hata uimbe na unajua Mungu hawezaki kumnyang'anya mtu sauti. Ndio maana unakuta mtu anaimba kweli kweli, lakini husikii touch. Ushaga muona mtu mmoja anaitwa Abiudi, nampenda sana. Nani atanitazama siku ya mateso yangu? Huyu mzee hajui kuimba, lakini nguvu ya Mungu iko ndani yake. Nyimbo zinagusa moyo, hajui kuimba. Na yeye anasema kabisa, nisikia siku moja watu wanasema, anasema kwamba hivi anaweza kaimba nyimbo karibu kwa siku, anatunga nyimbo hata 20 nyimbo kama zile. Na ni kweli anaweza katunga, na ni nyimbo kila akitunga. Na watu kipindi kila anahiti Abiudi, watu walijaribu kuimba kama yeye. Uwezaje kuimba kama yeye? Yule anaongozwa na Roho wa Mungu yuko ndani yake. Anaimba kawaida, nani atanitazama siku ya mateso yangu, titi wala shida. Uliona Abiudi anasema nani atanitazama siku ya mateso yangu. Inakuwa kama kingwendu bwana. Nyimbo sio ya kucheza, umeshaanza kupambatika step huko kama Mchina anacheza nyimbo za Kiafrika. Rafiki yangu, nataka nikwambie, rejea katika kweli. Kama unataka kuimba, kama unataka kumtumikia Bwana, kama unataka kuimba katika kweli ya Bwana, sikiliza, natamani uweze kurejea katika kweli ya Injili. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kubali kubadilika, kubali kuchenji, lakini pia kuna masomo yanayoendelea hapa chini. Utakuwa kiroho, utainuka kiroho, utarejea kiroho. Na usisahau kulike, kucomment, kushare, kusambaza hizo linki na watu wengine waokolewe. Nikutakie neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Ambaye anatetea ujinga mbele ya madhabahu ya Mungu, ya kwamba leo madhabahu ya Mungu imechafuliwa. Yaani mipishano yetu kuanzia mavazi pamoja na vitendo vimekuwa viko kinyume, kwamba ule kuongoza kwa roho, kuongozwa kwa roho, kama kwenye kile kitabu manake kile cha Wagalatia, ile Wagalatia ile tano, ile sura manake ya 5 mstari wa 16 ya kwamba basi enendeni kwa roho, anasema wala hamtazitimiza kama tamaa za mwili, maana mwili ushikamane kushindana na roho. Ya kwamba huyu mtumishi alikuwa anatetea ujinga. Kwanza hajui ambacho anakiongea, kwa sababu mbele ya kwake ufahamu wake huyo ni mtu ambaye tayari adui yumo ndani, tayari kuna mapepo, tayari kuna adui ambaye anamuongoza pale, tayari kuna mkuu manake kuna shetani ambaye anamuongoza pale, kwamba ule ujinga alikuwa anatetea kwamba madhabahu ilivyoharibika, kwamba Jinsi ambavyo alikuwa anatamani kuweka manake kufunika ule uovu. Kiukweli madhabahu ya Mungu imeharibika. Kwamba angalia leo mavazi yanavyoongoza pale kwenye madhabahu, mabinti wanavaa vimini na wanakata viuno mbele ya madhabahu bila hata hofu. Halafu wachungaji wao hawaoni, wanaona tu ni furaha, wanaona ni burudani. Manake ujinga unaendelea, imekuwa ni kama burudani za kimwili, yani imekuwa ni kama burudani kama Yondo Sister, kama Pepe Kalle. Ile kuongozwa kwa Roho, ile kuongozwa kwa Mungu na Mungu haionekani tena. Ile kuongozwa na madhabahu ya Mungu haionekani tena. Manake wao huyu mchungaji alipokuwa anatetea ni moja manake ya ufahamu wa manake wa kumpa shetani nafasi. Ni moja manake ya upotoshaji mkubwa. Maana tayari kila tunachokifanya tuliomwamini Kristo, kila tunachokifanya sisi tuliokoka, manake ndani yetu tunafanyika kuwa ushuhuda wa Kristo. Sasa tunapofanyika kuwa chombo, manake tulipofanyika kuwa ushuhuda, kila tunachokifanya sisi ni barua. Kwa nini sisi leo barua imekuwa iko kinyume? Nataka nikwambie, huyu mtumishi wa Mungu anayepotosha kupitia kutetea mavazi, eti kwamba mavazi tu ni kawaida. No, kuanzia mavazi yetu mpaka matendo yanasomeka. Manake kumtangaza kwetu Kristo yani kunaanzia kumonekano pamoja, yanakuja na matendo. Wewe unayepotosha, wewe huyo mchungaji unayepotosha ambaye unatetea ujinga kwamba eti wamevaa tu kawaida, hiyo manake ni moja, yani ni moja ya miongoni wa mapepo ambayo manake yako kuzimu, unaungana nayo kutetea hoja yako. Nataka nikwambie, rudi kwenye toba, maana tayari macho yako hayaoni unakoenda.